Serikali ya Zanzibar imedhamiria kuongeza vivutio vya utalii kupitia bahari na fukwe zilizopo Zanzibar ili kuongeza fursa nyingine ya wageni wanaofika nchini, wakilenga kuongeza siku za kukaa Zanzibar, wakiamini wataendelea kuchangia pato la taifa kupitia sekta ya utalii kwa fedha za kigeni ambazo kwa sasa zimefikia 80%. Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Lela Mohamed Musa amesema sasa ni wakati wa kuendeleza matamasha ya kitalii kama ambavyo mwekezaji wa kampuni ya Pilipili iliyopo Jambiani alivyoamua kutekeleza azma hiyo kwa vitendo kupitia tamasha lao la michezo baina ya watalii na wenyeji wa Zanzibar.
Ni kushindanisha michezo mbalimbali, lakini katika sehemu ambazo ni za vivutio kama hivi tumekuja beach. Kwa hiyo beach soccer itatutangaza na wananchi kutoka sehemu ambayo ya Jambiani ambayo tamasha linafanyika wamepata kushiriki. Kwa hiyo tunatoa mwamko kwa wananchi pia kunufaika na kuona faida ya kuwepo hii investment ya utalii katika ukanda huu, lakini pia kwa wananchi ambao wametoka mjini pengine na kuja kushiriki hapa. Ukiangalia katika timu za mipira, kuna timu ambazo zimetoka mjini, kuna timu ambazo ziko shamba, kutakuwa na mashindano ya baskeli, kuna wazao watashiriki, lakini kuna watu. Kwa hiyo ni vile kutangaza zana ya utalii kwa wote na kuhamasisha, lakini pia na kuhamasisha michezo kama ulivyoona nini michezo, ikiwa tunataka utalii wa michezo, hii ni sehemu yake kufanyia kazi. Mpaka sasa hatujawa na viwanja ambavyo rasmi vya kiutalii kwa ajili ya shughuli hii, lakini mashindano kama haya yanaamsha ile hamu na hamasa ya kuona kama kuna umuhimu sasa wa kuwa na michezo katika utalii wetu ili kuhamasisha watu kushiriki.
Aidha, Waziri Lela amesema michezo ya ufukwe na bahari ni dhana mpya kwa kuongeza kivutio na huduma kwa watalii, ila pia ni sehemu ya kutoa fursa kwa wananchi, hasa wajasiriamali kutangaza na kuuza bidhaa zao.
Wajasiriamali pia wanaweza kupata kushiriki, kuja na bidhaa zao kuonyesha. Kwa hiyo nafikiria ni mwanzo tumeanza, na mara nyingi mwanzo unakuwa mgumu, lakini siku zikienda tuna jinsi ya kujipanga hata kuwashirikisha kuja na bidhaa zao, cultural material, wakauza katika mashindano haya, na ikawa ni sehemu nao pia ya kupata chochote katika sekta ya utalii.
Katika fukwe za Jambiani, Waziri Lela amepata fursa ya kuzindua tamasha hili kwa mashindano ya ngalawa na beach soccer.
1, 2, 3.
Lakini pia tunaendelea na shughuli nyingine. Kwa hiyo tusubiri hapa.
Mwekezaji Zalek Pilipili ambaye ni mkurugenzi wa Pilipili Hotel ndio alioamua kushirikiana na Kamisheni ya Utalii Zanzibar kuandaa tamasha hili. Hapa anasema licha ya kusimamia uwekezaji wa utalii, ila pia ni mdau wa michezo, jambo ambalo limemsukuma kuandaa tamasha hili na kuahidi kuwaleta wachezaji wa kimataifa ili kukuza vipaji vya Zanzibar.
And I thought that it would be great to have a chance to organize such an event with Zanzibar Commission for Tourism here in Jambiani, and just to ask Sagan to come here to show his skills and maybe talk what he can do for Zanzibar beach soccer. And as we think that it is a great possibility to develop for everybody.
Beach Soccer and Tourism Festival itashirikisha michezo mbalimbali kama riadha, wapanda baskeli, mashindano ya ngalawa na soka la ufukweni, ambapo mtaalamu wa soka ufukweni kutoka Poland ameshiriki na kuonyesha uwezo wake.
Na Adolfu pembeni atawanong'ona. Michezo juu na utalii ndio mambo yenyewe.
Siku tatu hizi zitakuwa ni fursa kwa wanamichezo na watalii mbalimbali hapa Zanzibar, ambapo wajasiriamali pia watatumia fursa ya kuuza bidhaa zao, ila pia ni sehemu ya kutangaza utalii wa Zanzibar kwa mataifa mbalimbali. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.